Viongozi katika Elgeyo Marakwet County. Siku hii ya leo si mara ya kwanza tukifanya maandamano. Wakati mama na watoto wake walipigwa risasi, tuliandamana. Wakati vijana wanne walipigwa risasi, tuliandamana. Lakini watu wengi wameongea hapa. Nataka niulize Bwana President, nchi yetu ya Kenya si nchi ya Somalia. Nchi yetu ya Kenya tuko na rais na rais ni wewe. Nchi yetu ya Kenya tuko na katiba na katiba hii inalinda Mkenya na mali yake. Nchi hii ya Kerio Valley imekuwa Somalia, Bwana President. Nimesema wewe kwa sababu ofisi yako ndio stop shot yetu ya maneno yetu. Ofisi yako ndio sisi tunakujua wewe kama rais wetu. Sisi wakati huu leo hii hatutaki kama akina mama, hatutaki kusema maneno ya siasa. Kama unaona sisi na mrengo wa siasa ya 2022, weka hiyo kando, Mungu akikuona. Sisi kama watu wa Kerio Valley tunaomba na tunaomba kwa unyenyekevu ya kwamba rais, sisi tumepoteza watoto wetu, tumepoteza mali zetu na tumepoteza waume zetu. Tafadhali Bwana Rais, shuka Kerio Valley kama vile tumesema, na ukuje ujue mwenyewe kama maafisa wako wa ofisi hawakuletei ripoti kamili, kuja mwenyewe ujipatie ripoti vile wewe uliomba kura 2017 kwa Chesongoch, ulishuka Kapedo Primary na hapa ulipigwa risasi pia wewe. Ingine ni wapi rais? Ni wapi rais? Ni wapi rais? Watu wanauliwa, mtu anapiga mtu risasi na hawawezi shikwa. Ni wapi? Ni nchi hii wapi? Tunaona wakora hata wanapopiga mtu risasi wanatafuta na wanapatikana. Hii yetu ya Kerio Valley tumeshika watu more than 60, lakini wale ambao wamefanya uhalifu huo hakuna hata mmoja mwenye amepatikana. Wako wapi? So leo hii Bwana Osumba, we umekuwa hapa, we ni kama mtoto ya hapa, na pia hatutaki kukulaumu sana. Tunajua serikali iko na rank na vile kuna utaratibu ya kupeana information. Wewe tu ambia Mungu leo unasimama na hawa kina mama. Waje tu fikisha maneno Nairobi. Kama Omar mwenyewe amekataa kupeana ripoti vile hiko, na sitaki hata kama hata funga masikio yako, hata usiseme nimesikia. Omar chepyoso nyinyi kabar koroni. Kiatebenen siku moja kintoto jaket ngo kaptakat forest. Hale ja bwana Omar kabar bingo Kerio Valley yere na we. Kabar.
Osumba, hao watu wanakupenda. Na mimi nakuomba kwa unyenyekevu sana ndugu yangu, uamuke kwa miguu yako. Kama Omar hawezi peleka maneno ya Marakwet East constituency, wewe mwenyewe pia unajua ofisi ya rais. Peleka maneno yetu na useme kwamba nimeshasema miaka mingi na ningeomba rais, watu wa Kerio Valley wasikizwe. Kwa sababu hata wewe saa hii kama unafanya kazi Kerio Valley na kila siku unaambiwa John amekufa, Joseph amekufa, Paul amekufa, hata huwezi sikia uzuri, kwa sababu ni kama saa zile mama anayesalisha kina mama, na kila saa kama we ni nurse na unasemekana kwamba mtoto ameaga kwa mikono yako, mtoto amehaka kwa mikono yako, haitakuwa kitu mzuri. Mimi ningeomba leo, sisi hata tunakuhurumia kwa sababu wewe ndio uko steering saa hii hapa. Ningeomba kwa unyenyekevu mwingi sana kwamba utupelekee haya maneno leo yaweze kufikia Rais wa Jamhuri ya Kenya. Wamama wa Kerio Valley wamekuwa wakiomba, tukisema tunaomba, tunaomba. Sheria ya Kenya inaruhusu Rais wa Jamhuri ya Kenya kulinda kila mtu na mali yake. Na wamama wa Kerio Valley, see, they are not lesser human than those other humans wenye hata wako kila mahali hapa nchini Kenya. Kuna mtu saa hii juzi Laikipia, wamama wa Laikipia walilia tu kwamba wazee wao wameuliwa. Serikali waliwasikia ama hawakusikizwa? Na mama yule aliye Laikipia na mama yule aliye Kerio Valley si mama? Ni yupi asiye mama? Kwa hivyo sisi sote tumekuja leo hapa kuungana na kina mama wetu kusema kwamba imekwisha, yote imetosha. Enough is enough. Nilisikia uchungu sana juzi Lonyangapuo. Anaenda kabisa hizi media stations na kutangaza kwamba that my people are disarmed. Kalagi kutoto kututoto rotwo.
Nekiteto Lonyangapuo rotwo, bichi rotwo. Kinele lakwechu tugul kakibar ngokewan bore nyere kakibara ne? Mbake korona kakibara ne? Kabara ne? Bunduki yani, bunduki nyokitere kila siku. Sisi tukizaliwa tukiwa wadogo, tulikuwa tunafikiri bunduki peke yake inakuanga ya Wapokot, hatukujua hata kumbe askari wanakuanga na bunduki. Na kumbe bado inaendelea mpaka saa hii. Tuambiane ukweli, nataka kuambia Lonyangapuo mahali popote alipo leo kwamba tusipoambiana ukweli kama viongozi, hata hii nchi haiwezi pona. Wewe unaenda kabisa mbele ya TV na kusema kwamba
Ya kwanza mtaniruhusu kama kiongozi aliyechaguliwa, kiongozi anayewakilisha kina mama, nitajibu kwanza ndugu yangu ama hata si ndugu yangu, kiongozi mwenzangu kutoka West Pokot, Lonyangapuo Governor. Governor, juzi ulisema kwamba Wapokot wametoa bunduki, wametoa visu, wametoa vitu yote wakapeana kwa serikali. Nataka niseme kwanza kama kiongozi niliyechaguliwa kina mama, watu wa Marakwet pia sisi tumepeana, kama kulikuwa na bunduki watu walipeana, na ilionekana kwa mitandao. Wakati nitaongea kwa machungu, ndugu yetu marehemu Long'aile alitoa akapeana bunduki kwa serikali, na serikali yenye Ngaile, sorry, ndugu yetu Ngaile mwenye aliaga dunia kwa mtutu wa bunduki alitoa bunduki akapeana kwamba anataka kuishi maisha ya amani na kulinda amani. Lakini nyinyi serikali ambayo mlipewa bunduki yenu mkafuata mkaua kwa njia ya kikatili. Hiyo peke yake inaonyesha, hiyo ya kwanza inaonyesha kwamba watu wa Marakwet wa Kerio Valley wanapenda amani na walitupa hizo vitu maana walitaki kuishi vizuri na watu wao. Sisi tukaongea na watu wetu wakae kwa amani. Wakati watu wa Marakwet wamekaa kwa amani, nataka serikali isikie. Watu wa Tiaty, watu wa West Pokot wakakuja kuua watu wetu na bunduki. Sasa nataka niulize kwamba hiyo bunduki yenye huyo kiongozi alisema imetolewa, wenye watu wetu wameuawa, alitoa wapi? Ni serikali imewapatia kutukandamiza ama walitoa wapi? Kwa hivyo serikali na nyinyi mtakuwa serious. Mambo ya kutuchezea imefika mwisho. Tumekuwa tukisema mambo yetu kwenye nyumba ambayo tulichaguliwa kurepresent watu wetu bungeni. Tumekuwa tukisema mambo ya amani ya Kerio Valley. Tukakuja ofisi yako Mutyambai, ukatupatia watu 40 wenye watafanya kama vijana wa kuchunga mtaani NPR. Hadi sasa hivi hatujawaona. Kwa hivyo kuja kwetu ofisi mlikuwa mnatupumbasa ili tuondoke. Sasa sisi hatuondoki, tunakaa hapa hadi tuone amani ikija kwetu nyumbani. President, ulikuja Kerio Valley tukakuvalisha regalia ya Marakwet, tukakufungia ya tumbo, tukakuwekea ya kichwa, tukijua we ni kichwa ya taifa utatulinda. Sasa leo hii wamama wanasema laiti wangelijua Mr. President hawangekufungia hizo vitu. Maana walijua wewe ndio tumaini lao, wakajua wewe ndio kusema katika Injili, lakini wewe umekuwa president binafsi. Nitasema hivyo, kama utatuma hiyo serikali mnapenda kutukandamiza ni sawa, lakini wewe umekuwa president mwenye ako na ukabila. Ikikuwa mahali pengine, juzi tu wafungwa wenye ni wakora walitoroka kamili. Labda watu wengi hawajui katiba ya Kenya. Katiba inasema mtu kama hana furaha na service ya serikali ako na ruhusa ya kutembea, kupiga kelele na kusikizwa, si kufungiwa mlango. Hapa si nyumba ya mtu bwana, ni nyumba ya serikali. Na kama ni nyumba ya serikali ifunguliwe wazi na tupewe services yenye tunataka. Ninaamini ndugu yetu wewe ambaye ni mtu DCC hapa Marakwet East, tafadhali hao wamama huwa na huruma. Wamama anabeba mtoto wake miezi 9 tumboni, anamshika miaka 3 kwa miguu, na tunaambiwa moyoni anashika mtoto wake milele. Hawa mama badala ya kushika mtoto wake milele moyoni amemzika kaburini. Naomba hiyo ikuwe mwisho leo. Wamama tutangaze kwamba leo ni mwisho, hatutalia tena. Na kama wanaume mumecheza sisi hata hao wamama tutachapa hiyo vita ya West Pokot na watu ya Tiaty. Hiyo kamke tumecheza na wanaume wako huko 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 East Pokot imefika mwisho. So nataka niwashukuru nyinyi kuja na asante nyinyi kwa kuja kutusikiza, na sisi kutusikiza tunataka action. Hatutaki kusikiza, tunataka action. Wale NPR, mimi na viongozi wa, nimalize hivi, mimi na viongozi wa Kerio ya Marakwet side na Marakwet tulienda kuonana na Mutyambai.
Na akatueleza kwamba anatupatia the first 40 NPR, alafu wengine wafuate mpaka 200. Wezi nyinyi toka. Hata inafika mahali unaona kama maneno ya Kerio Valley imekuwa ngumu, unasema Mr. President, naomba nafasi niende kufanya kazi kaunti ingine. Watu wengine waletwe wenye wako na biashara ya kusaidia watu. Mumejaribu kufanya, lakini ifike kwa kina Matiang'i kwamba hata labda asirudi tu Kerio Valley. Sisi hatumtaki. Tuna sisi vijana, tuna sisi viongozi. Wacha ifike kwa president, tumesema hatuwataki basi. Because kila siku hata president mwenyewe alikuja Tot, alipopaa ndegeni vita ikakuwa. So faida yao nini? Hakuna faida. Kwa hivyo wamama tuko happy kia haki yetu. Nelemi katiba nyebo Kenya kuyanat kuwokyo biik yanat kiba biik kumwaita rirek kwak. Simakanak chi ak lakalakab kamwa pole pole simatera kime kemwa ami chito nyong'otu kityo mkonyi kinye chepyosa. Kikiyotekis kirgotin kwo kwan. Ambatikipelye cham oli kemwate cham mbunge kikebe kenyor mrechoche kile kukonu NPR ameche kone kemwa lakini nerwou koroni kebar biik chomi acha kipkaa. Kakotepchigei Nairobi. Akemwochi cherani biik cholen bo nani Lonyangapuo. Kelechi kitiartiarech kwa muda mrefu kikeng'alal kokwo ng'alek kalyet nemomeche kokwacha ikue. Kekile amani, amani ukuja kwa njia ya upanga. Na wa viongozi wale wa security, mkiona wamama tukiongea hivi imefika mwisho. Kwa muda mrefu, miaka 5 nimeongoza, nimekuwa nikiuliza watu watulie, wakuwe na amani. Lakini mahali imefika sasa, sisi tumekasirika. Ukiona wale wamama wenye wako na mimba wako hapa, wengine hata watoto wamepata shida. Walikuja na wakiwa mimba, wengine wamekimbishwa hospitali Kapsowar, watoto wametoka kwa sababu ya kilio. Mtu ameachwa na mume wake akiwa na mimba, na nyinyi tu hamuna huruma.
Walifunga mlango kwanza. Hebu uliza mlango kufunga.
Yes. Leo nimekuja hapa kuungana na hawa kina mama kama mama kiongozi katika Elgeyo Marakwet County. Siku hii ya leo si mara ya kwanza tukifanya maandamano. Wakati mama na watoto.